Anacheza na Burnley. Manchester United kwenye michezo mitano ya mwisho kapata ushindi kwenye mchezo mmoja pekee, ila Burnley hana mwendelezo mzuri obvious kwenye ligi kuu nchini Uingereza. Unaiona Manchester United wakienda kuibuka na ushindi kwenye mchezo huu, na ni kipi kitakuwa kikwazo kwa Manchester United dhidi ya Burnley?
Kwa game itakavyokuwa, nahisi kwanza Fletcher atabadilisha mfumo ambao ameukuta wa Amorim wa kucheza na mabeki watano ambao wanatumia wingbacks wawili kwenye kushambulia na kwenda kudefend. Nafikiri Fletcher atabadilisha mfumo huo kwa sababu hata ukiona United jinsi walivyokuwa wanacheza kabla ya Amorim, wakiwa na mabeki wanne chini, wanakuwa very comfortable na mpira, watafungwa au watacheza ndivyo sivyo au watapata matokeo vibaya, lakini unaona kuna kitu kilikuwa kinafanyika. So cha kwanza nahisi kwanza Fletcher atakuja na mfumo wake kubadilisha ile narrative ambayo ilikuwepo kwamba United bila mabeki watano hawezi kucheza vizuri, na watu walikuwa wanalalamikia hilo, na Amorim aliamua kuendelea kwa kile anachokiamini.
Kwa hiyo tunasema kwa point of view ya Amorim alikuwa anafeli kwenye mfumo wake.
Alikuwa feli kwa sababu huo mfumo ndio uliompa maisha kuja United alipokuwa anafanya Sporting CP. Na Sporting CP alifanya kila kitu kwa mfumo ule na akashinda kombe la ligi kwa mfumo ule, na aliwahi kumfunga Pep goli 4 kipindi wanakutana UEFA kwa mfumo ule ule. So unaposema umefeli, inawezekana wewe uwezo wako wa kufundisha na jinsi ya kuexecute kile unachokifundisha uwanjani inategemea ni wachezaji wanapokea vipi. Yeah. So kama watapokea ndivyo sivyo na mfumo wako unajua huu unafanya kazi, hilo linakuwa sio tatizo la kocha, linakuwa tatizo la watu waliowaajiri wamfanyie kazi. Kwa hiyo leo hii unaweza ukamfukuza Amorim kwa sababu labda Shaw hakupokea kile anachotakiwa akipokee na kuexecute uwanjani. Inaweza kuwa tatizo kweli la Amorim, labda angebadilisha mambo angeenda sawa, lakini hatuna hiyo ability ama hatuna ule uwezo moja kwa moja wa kumaccuse kocha kwamba yeye ndo amefeli. Probably alikuwa anafanya sahihi, lakini wachezaji labda hakuweza kupokea.
Game Time tuonavyo sisi.